Zakatul mali. Katika mwaka wa pili baada ya saumu, kitu imekuja kwa stage baada ya stage, hakujapiganwa, lakini kwanza wafundishwa ibada, kutengeneza qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. You can't prepare watu kwenye misimamo yoyote bila ya kuwa na imani. Na imani bila ya swala hakuna imani. Hasa ikiwa watu wataka kupigana, wataka kujenga mujtama na hakuna swala ndani ya nyumba, hakuna cha imani. Msingi ni swala. Haya, hakuna saumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, kabla hajawapeleka sokoni kufanya mabiashara, kabla hajatoa misimamo ya kuipigania nchi yao, wana maadui nde, alijenga ndani. Kujenga ndani, alijaribu kutengeneza relationship na wale maadui walioko ndani, akawa neutralize Mayahudi. Baada ya kuwa neutralize Mayahudi, wakafanya mikataba na wao, wakavunda mikataba, akawa punish. Hasa yote hayo yaliweza kupatikana kwa sababu amejenga nyoyo. Mwenyezi Mungu akamba, kufu aidiakum wa aqimu sala, fungeni mikono yenu, hakuna kupigana. Wa aqimu sala, msimamishe swala. Na sisi tukiwa tunataka kutengeneza mitamaa yetu ni kusimamisha swala ndani ya majumba, ndani ya mitaa. Wazee wetu wamejenga misikiti kila mtaa. Hapa Kibokoni utaona kuna Mandhry, kuna Masjid Al-Azhar, kuna Shikeli, kuna Mahuru, kuna Mihrab. Yote hii haikujengwa na sisi, wazee walijenga, kuonesha kwamba na masahaba walipoingia tu Quba kujenga msikiti, na kila mahali endapo msikiti. Na katika miji yetu hii utaona misikiti yana tarehe kubwa sana, na ndio tarehe ya miji yetu. Tuseme mfano kama Shanga, sehemu za Lamu kule, kibla chaelekea Baitul Maqdis, watu waswali kabla ya watu wa Madina, watu kuelekea Maka, Baitul Maqdis. Kwa hivyo msingi ni swala, kisha msingi ni swaumu. Swaumu itakufanya wewe ujue zile shida za wale walalahoi, kwa sababu saumu ya kufanya wewe kujua hali ya yule ambaye kwamba hawezi kula, hapati chakula, utamsikitikia. Inakuwa na saa yeye yule mwenye kufunga apenda sana kutoa, kwa sababu he feels it, ile ndai jua. Akajenga mujtama ukawa sasa wapendana, na kabla ya hapo aliwaeka wa kitu kimoja. Sisi hupendana Ramadhani tu kwa kupeana tende. Baada ya Ramadhani wa kila mmoja, wale masahaba Mtume alizijenga zile nyoyo kabla hiyo saumu ijaja. Hafikirisha saumu ya masahaba ilikuwa vipi? Ikiwa sisi hatubadilisha, masahaba ilikuwa vipi? Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikitoa zile nafsi zao kabisa. Kisha baada hapo ikaja zaka. Zaka tena, principle philosophy ya zaka ni kwamba khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Khudh, nyinyi maskini, it's your right, nyinyi ni mali yenu yale. Min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tutahhiruhum, mupate kujitahirisha, yale mali yenu yatahirike, nyinyi wenyewe mutahirike na mujitakase. Ndio filosofi ya zaka. Mtume alimwambia Muadh bin Jabal, amwambia thumma alimuhum, ukenda Yaman huko wafundishe anna Allah ta'ala faradha alaihim sadaqa, Mwenyezi Mungu amefaradhia sadaka zaka, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim. Na akafanya hivyo, akifika kule aleta salamu hata hakuna tena watu wa kuwapa zaka, watu wote wako sawa sawa. Ilifika state of Islam kwamba hakuna wa kupewa zaka. Zaka hupewa wale mafungu manane, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha, na wale wenye kucollect zile zaka, walmuallafati qulubuhum, na wale walioingia kwenye Uislamu, walgharimina, na wale wenye madeni, wa fi riqabi, na wale wenye kuwatahuri. Angalia the state of Islam, kitu cha kwanza yaangalia maslaha ya watu ambao kwamba ni waliokuwa ni watumwa. Uislamu haukuja kwamba ondokeni utumwa. Uislamu uliweka ndia ya kuweza kuwa kwanza ni vigumu sana kuweka mtumwa. Ikawa sharia ni wewe kile chakula chako, nguo zako, na yeye avae kama yule. Ikawa ni taabu sasa, ni taabu kwa sababu ni very expensive. Mtoto wako hailazimu wewe umpe nguo zile uvazo wewe, lakini mtumwa wako lazima. Chakula ni vile vile. Hasa ikawa ngumu, kisha zikaekwa vitu vingi, zaka za kusanywa zaka, watu wawe freed. Kina Salman al-Farisi ni mmoja example waliotolewa zaka namna hiyo, waliotahuri namna hiyo, wa fi riqabi walgharimina, watu wana madeni, wa fi sabilillahi, na wale travelers ambao kwamba wamekuwa hawana mahali pa kwenda, hawana nauli za kutoka, na watu wafanya kazi za Mwenyezi Mungu. Kuna watu kazi yao ni kuadhini, ni kuswalisha, ni kufanza hivi, waangalia mashari ya Kiislamu, ni walimu wa fi sabilillah. Watu wataka walipwe mishahara. Hasa ukawekwa state namna hiyo. Wakati Sayyidina Umar ikawa hakuna tena, hakuna watu wa kupewa zaka. Na hii ndio Uislamu ukawa umeenea. Na zaka ukasema, wa hadhihi nidhamu alwahid alladhi yakulu alfuqara walmasakin min ikhwanihim alaghniya, wakawa wale maskini wapata kuishi chakula cha mwaka mzima, si zaka za shilingi 50.
Kuna watu ulipa zaka, utoa watu zaka shilingi 50. Siku moja kuna bwana mmoja aliona tajiri mmoja ameitisha nini pale Masjidi Nuri, ameitisha watu zaka, akaingia na mbele, nikaingia mimi nilikuwa naingia kuswali natoka safari, nini watu wapewa zaka kuingia zana, basi watu wapiga laini, mkiangalia umeona upo wa shilingi 50 50, nilitoa yangu na mimi 50, akinipa kabla na mimi ukupa. Siku zile shilingi 50 kama shilingi 500 sasa, lakini pia tumpaje zaka mtu shilingi 500? Jubamana wa idha balaghta dananiri 20 au darahim 200 wa hala alaiha alhaul, ziki zile dinari zikishikilia 20. Sasa hapo tunazungumza mambo ya huko wakati huo. Wakati wa sasa hata yasemeki makubwa zaidi, kwa sababu ni 85 grams of gold. 85 grams of gold, 1 gram is about $84. Manake zapanda zikishuka. Current ya leo ni $84 na yapanda, dhahabu yapanda sana, na ukiangalia 85 is almost 1 million na shei. Uwe na pesa milioni na zaidi zipitikiwe na mwaka, kisha ndio utoe 200%.
Sasa kiwango cha chini itakuwa ni hiyo a million shillings.
A million shilling zaidi, itakuwa zaidi ya million shilling. Maanake ni kuchukua 85 grams of gold. Sasa uta convert 1 gram ni shilingi ngapi? Eh? Kama sasa 1 gram is ni $84. Ni $84. $84 times 85, 1,000, 1 million and something. Na kwa wanyama pia vile vile, idha balaghat shia 40, kwa mbuzi wa misikilia 40 utatoa mmoja pale pale, nino ile nisabu yake ni 40, kumradhi. Walbakaru 30, ng'ombe mpaka we 30. Walibli 5, wahala alaiha alhaul, mpaka wapitikiwe na mwaka uwe nayo ile. Sasa ikiwa wewe una akaunti yako, ni akaunti ni rotating, yaingia zikitoka, utaangalia at closing date ya ile zaka zako, ile financial year yako. Kama wewe utakutoa zaka Ramadhani na kila siku, basi ikisikilia mwezi wa Ramadhani pale tarehe mosi utanini, na usifanye ukadanganya Mungu ukawa Shaabani utazitoa zote, uwe una cha kutoa zaka. Na zaka hutolewa stock, ikiwa biashara ni ile cash na stock iliyoko. Una duka wewe, utaiangalia ile stock itapigwa bei ngapi, sababu ile ni milki yako, ni milki ntam. Wewe una magodown ya nyunga na mitele, utahesabu zile ulionazo, kisha zile utatolea zaka, utahesabu ni pesa ngapi zile, ni how many millions. Je, watu watoa zaka? Wajaba alaika kadhalika an tuaddi minha juz'an makhsusan, utatoa wewe katika hiyo fungu ambao ni makhsus, haddadahu shari, ambao ameiweka mwenye kuweka sharia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa maalum zakatul mali watu kwa Ramadhani tu, sio angalia ile mwaka nikifika mwaka fulani
Na watu wapenda Ramadhani kwa sababu Ramadhani ndio bora, kwa sababu ukifanya faradhi moja huwa ni kama 70 faridha, thawabu zake ni nyingi.
Sio kuchelewesha, sio kutoa Ramadhani.
Mtafaa kuichelewesha ukaweka toa Ramadhani ni uzuri zaidi. Wa mithluha urudhu tijara, na mfano wake ni kama hizi mali ya biashara. Wa mahsulatu zaraa, na yale yapatikanao kwenye makulima. Kullu hadha yakbidhuhu al-imam, hizi zote hupewa imam. Lazima kuwe na organization ya kukusanya haya mambo, kwa sababu kuna muamilina alaiha, lakini Waislamu hawafanyi namna hizi. Hawa maithnashari na mabora wanayo ile weka ni well organized, wana ofisi yao na watu wenye kuzunguka na wakalkuletia watu zaka zao, kisha na wao wakusanya zile na wawaweka watu wao. Kuna watu waangaliwa mwaka mzima, wana majumba yao wamejengea, wamewapa na ration na kila kitu. Wayuzauhu ala mustahiqihi, kisha huwagawanyia wale ambao kwamba wanastahiki, hawapewi watu wowote. Walmasakin min alfuqarai walmasakin. Wa baqiyatu almadhkuruna fi ayati sadaqa, na bakia wale watu waliotaja katika wale watu wa zaka. Wametaja watu gani? Innama sadaqatu, hakika si lingine. Innama hii ni adatu hasri. Ukiona mahali imekuja innama ni hakika si lingine, ni hili tu. Innama sadaqatu, hakika zaka upewa hawa, aupewa watu wengine. Lilfuqarai, upewa mafakiri. Fakiri ni yupi? Ni yule ambaye kwamba mana stricken poverty, maana mtu taaban, ukimshika shati kuatia zifungo, yeah. Kisha walmasakin, mtu ambaye kwamba ni maskini. Maskini anazo, ana chakula na kila kitu, ana na nyumba na ana watoto, lakini hazimtoshi. Baweza kuwa pengine anapata mshahara shilingi 10,000 au 20,000, 50,000, lakini ana timu ya watoto. Basi yule haimtoshi, ni from the hand to the mouth, ana na mahitaji mengine eh. Wabaki walamilina alaiha, na wale wenye kukusanya zaka lazima kuwe na imamu, imamu awe na watu, kuwe na ofisi, fully fledged office ya kucollect zaka na nini. Walmuallafati qulubuhum, wale ambao kwamba wameingia kwenye Uislamu, muallifina, wale watakawatiwe hima na wasaidie. Wa fi riqabi, na wakuwatoa huri. Walgharimina, na wenye madeni. Madeni si madeni ya harusi eh? Kwamba wewe umefanya harusi, umefanya mafanicha, wadaiwa mafanicha. Ni necessities. Umetokua loni ya kununua ma TV na manini, hayo hayamo. Wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridhatan min Allahi, hii ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu, hakika Mwenyezi Mungu alimu, ni mjuzi, ajua nani wa kupewa zaka, nani wa kutoa zaka, nani zaka zipi zafaa, zipi hazifai. Tena hakimu, aweka kila kitu mahali pake, ndio maana ya hakimu. Walabiba, na mtu mwenye akili, alaqil albaid an taasub, amekaa mbali na taasub. Yahkumu liawali mara nadharuhu, atahukumu mwanzo tu wale Jambo nadharia hii, anna hadha nidham, kwamba nidhamu hii ni ya kutolewa zaka na watu gani wa kupewa na nini, nidhamu kubwa sana, mzuri sana. Maadami idhrarihi bilaghnia, pamoja na kukosekana kuwadhuru wale makama, haiwadhuru 2.5% haiwadhuru tena, ni kidogo, kitu kidogo sana 2.5%. Kila shilingi 100 ulipe utoe shilingi 200, shilingi mbili na mbili na sumni, ni kidogo. Mqallilu limasaibu lfakri, ni kidogo sana kwa kupata masaibu ya kufukarika. Allati, ambao kwamba aljaat kathira min fuqarai lumam, ambao wametegemea wengi mafakiri wa umma, an yukhalifu nidhama dawlahum, ukhalifu manake si kitu cha kukhalifiwa hiki. Wayuasisu mabadiu tafwidhi lumran, na huasis mabadi kujenga ile miji. Watadai lamn, na hupatikana amani na nino, kama yafalu alistirakiyuna wa ghairuhum, kwa watakaoyafanya wale wenye kushiriki kwenye mambo kama haya. Watu wakishiriki, wakitoa, wakipeana namna hii, kutakuwa na mapenzi makubwa, kutakuwa na amani kubwa, hakutakuwa na mbwa kali tena. Watu zamani katika miji yetu ilikuwa mtu akitoka afunga ung'ongo pale kwenye mlango tu kuonesha ninatoka nje tu, ilikuwa hakuna nino. Leo msikiti huwezi kufunga namna hiyo, kwa sababu hakuna, kuna inequality, kwa sababu watu hawashare resources. Watu wakishare resources kutakuwa na zamani, mwivi akija pengine anaingia mwivi anakwenda kula wali tu ndani ya mekoni anakwenda basi. Leo Allahu akbar, hata hayasemeki, hata hayasemeki ndani ya misikiti. Ikiwa hawakuiba maspika na maneno, wataiba viatu. Wallahu wa rasulu alam. Jana nani huyo